Asante, unaendelea kutizama MCT Makongoro Channel TV inayokutangazia kutoka hapa AICT Makongoro Kanisa Kuu. Na sasa ni wakati wa ujumbe wa neno la Mungu na mtumishi yuko tayari kabisa kutuletea neno la uzima. Baba mchungaji, karibu.
Asante sana. Asante sana ndugu Musa, ndugu mtumishi wa Mungu mtangazaji katika kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi nyingine ambayo Mungu wa mbingu na nchi ametujalia siku ya leo tuweze kukutana. Ni kuandae basi mahali popote ulipo uweze kupokea habari njema za Yesu Kristo, Yesu ambaye anabadilisha maisha na tabia na mwenendo wa mtu akiruhusiwa katika maisha ya mtu huyo. Napenda nikushirikishe maandiko matakatifu, kitabu cha Luka sura ya 19, tutasoma mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Kitabu cha Luka mtakatifu sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Kabla sijasoma, napenda nikueleze machache. Kitabu hiki, mwandishi wa kitabu hiki ni Luka ambaye alifahamika ni daktari, alikuwa ni mtu wa kimataifa, hakuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Sasa yeye katika kuandika kwake ameandika vitabu viwili, ni hiki cha Luka Takatifu pamoja na kitabu cha Matendo ya Mitume. Katika kitabu hiki yeye alieleza habari za maisha ya Yesu Kristo toka kuzaliwa, kufa na kufufuka kwake na kupaa kwake. Kwa hiyo alieleza maisha yake yote, lakini kile kitabu cha Matendo ya Mitume Luka alieleza habari ya kuanza kwa kanisa tangu Yerusalemu na hata kufika mpaka Uyahudi na nchi zingine. Sasa mahali hapa tunahitaji tuone siku ya leo Yesu Kristo akiendelea na huduma yake. Katika Luka 19:1 hadi 10, naomba nisome. Neno la Mungu linasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Mstari wa 4, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. 7. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya.
Amen.
Napenda kwa siku ya leo tuangalie mabadiliko ya Zakayo kiroho katika mistari hii. Tuone Zakayo alibadilikaje. Kuna mambo mawili muhimu ambayo yatatusaidia kujua ni jinsi gani Zakayo aliweza kubadilika. Maana anaelezwa alikuwa ni mtoza ushuru na tabia yake kwa ujumla haikuwa nzuri, maana huko mwishoni ule mstari wa 8 yeye mwenyewe anakiri kwamba ndani ya kazi aliyokuwa akiifanya kulikuwa na dhuluma. Sasa tuone jinsi gani mtu huyu aliweza kubadilika. Jambo la kwanza ambalo lilimsaidia Zakayo kupata mabadiliko ni kwamba ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7, jambo la kwanza lililomsaidia Zakayo kubadilika ni kwamba aliyaruhusu mabadiliko yeye mwenyewe. Hakuna mtu aliyemshika shati akamwambia, ndugu, unahitaji kubadilika. Lakini kilichotokea tu ni kwamba yeye mwenyewe ndani ya moyo wake alijisikia ya kwamba anahitaji mabadiliko, maana alijua vyovyote vile kama ataishi alivyokuwa akiishi ingekuwa shida kwake. Kwa hiyo Biblia inaeleza alikuwa na shauku na hamu amwone huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndani yake ile nia ya mabadiliko ilikuwemo, na hatua hii Zakayo hakuangalia cheo, hakuangalia utajiri, hakuangalia hata chochote ambacho kingeweza kumzuia. Wakati mwingine hata elimu, maana aliwekwa, ujue alikuwa na elimu pia alipowekwa katika kazi hiyo. Kwa hiyo haya yote Zakayo hakuyaangalia, hicho tu ndicho ambacho kilimsaidia alipoamua kuingia kwenye mabadiliko. Yeye alikwenda moja kwa moja, nia yake na hamu yake ni kuonana na Yesu Kristo anayebadilisha watu. Kwa hiyo hiyo hamu iliweza kumpa mabadiliko yeye mwenyewe, aliyaruhusu mabadiliko yeye binafsi. Unajua, sikia, Mungu hawezi akalazimisha mtu kubadilika, na ndiyo maana wewe hajakulazimisha, lakini kwa ujumbe unaposikia kuna eneo ambalo unaweza kuona hujabadilika, iwe ni sehemu ya kuona hamu ya wewe mwenyewe kuyaruhusu mabadiliko. Zakayo aliyaruhusu mabadiliko yeye mwenyewe, hakulazimishwa na mtu. Nini kilimsaidia? Yeye kwa hiari yake aliamua, na kwa sababu Yesu aliiona nia hiyo, tutaona huko tukiendelea mbele, alibadilika. Sikia kwamba mtu huyu, nimesema kwamba Yesu huwa hana lazima, halazimishi, ingawa uwezo huo anao, lakini kwa sababu ya upendo wake hawezi akalazimisha mtu. Kwa hiyo ni hiari. Biblia inasema katika Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nitaketi na kula pamoja naye na yeye pamoja nami. Nini ambacho kinatafutwa hapo? Ni ile hiari. Anasema mtu akiufungua mlango. Kumbe unaweza kukuta mtu amefunga mlango wa mabadiliko yeye mwenyewe, lakini nafasi ipo. Yesu anasema mtu akisikia sauti yangu akaufungua mlango, Yesu Kristo ataingia. Nini kinachosema hapo? Ataleta mabadiliko. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo Zakayo alibadilika kwa sababu aliyaruhusu mabadiliko yeye mwenyewe. Ule mstari wa kwanza na wa pili, lakini pia tunaangalia kuna vitu katika ule mstari wa tatu. Mstari wa tatu tunaangalia pamoja na kwamba Zakayo alihitaji abadilike, lakini kulikuwa na vitu vilivyomzuia. Kuna vizuizi ambavyo vilikuwepo. Kizuizi cha kwanza katika ule mstari wa tatu, Biblia inasema huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu. Kizuizi cha kwanza, ingawaje tunaweza tukakipata kuanzia mstari ule wa pili, umetajwa utajiri. Utajiri inaweza ikawa sehemu ya mtu kumzuia kubadilika, maana hatoi nafasi ya Yesu kuingia katika maisha yake, lakini anachokiangalia, anaweza kaangalia utajiri wake. Sasa hicho nacho pia kilikuwa ni kizuizi cha kwanza. Lakini kizuizi cha pili tunaona mstari wa tatu ni watu waliomzunguka. Kumbuka Biblia inaeleza alikuwa ni mfupi wa kimo. Sasa alipokuwa akihitaji kwenda, nini kilichotokea? Watu walimzingira, walikuwa wengi. Yesu alikuwa anatembea na watu wengi bwana. Na kwa kuwa alikuwa anatembea na watu wengi, Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo. Alipojitahidi kwamba muone Yesu, haikuwezekana. Kwa hiyo kulikuwa na vizuizi. Ninajua unatamani kubadilika, lakini kuna watu ambao wanakuzunguka, aidha ni marafiki zako, ni wazazi wako, aidha ni ndugu yako, au ni kundi fulani linaweza likasimama kukuzuia kubadilika. Mabadiliko unayahitaji wewe mwenyewe, yaruhusu yaje. Haleluya. Kuna watu wengi wamezuia kubadilika kwa sababu wanaangalia watu wengine wanasemaje. Zakayo hakuangalia watu wengine wanasemaje, ingawa hapa wanazungumzwa kilikuwa ni kizuizi. Lakini tutaona alichukua hatua nyingine hapo. Zakayo hakuweza kurudi nyuma, alisonga mbele kwa habari ya mabadiliko. Na tunapoangalia kizuizi kingine cha tatu, kizuizi cha tatu ni maumbile yake. Biblia inasema ule mstari wa tatu, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Kwa hiyo kumbe unaweza kuona kwa namna moja ama nyingine maumbile yanaweza yakamzuia mtu kubadilika. Zakayo hamu yake ilikuwa ni kubadilika, lakini hakuweza kwa sababu ya maumbile. Biblia inazungumza alikuwa ni mfupi wa kimo. Kwa hiyo yale maumbile ya kwake yalichelewesha mabadiliko. Nini tunachojifunza hapa na kuangalia? Watu wengi wamechelewa kubadilika kwa sababu ya maumbile Yao. Anapotazama wakati mwingine anasema, mimi nilivyo hivi kweli ninaweza nikaingia habari ya kirokole na kuitwa mlokole? Hayo ni mambo ya kishamba. Anaangalia shape aliyonayo, anaangalia makeup zilivyokubali, basi hana hamu ya kuruhusu mabadiliko. Kumbe maumbile yanaweza yakawa sehemu ya kumfanya mtu asipokee mabadiliko. Zakayo aliyaruhusu mabadiliko, hakuangalia maumbile yake. Huko utaona jinsi alivyochukua hatua. Lakini hapa tunaona yalicheleweshwa. Hivyo na kwako inawezekana ya kwamba mabadiliko yamecheleweshwa na maumbile ulionayo. Pengine unajiona labda una upungufu wa kiungo fulani, unaona ukiungana na wengine katika ibada inakupa shida. Lakini Yesu Kristo anakaribisha watu wa namna zote, inabidi ubadilike. Kwa hiyo maumbile yanaweza ikawa ni sehemu ya kumfanya mtu asibadilike. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nini ambacho kinakuzuia? Kwa hiyo huyu hakuweza, maana maumbile yake, kimo chake. Tunapozungumza maumbile ni neno pana. Alikuwa mfupi wa kimo. Watu wengine ni wafupi sawa, lakini si tu katika maumbile, wa kufikiri. Katika fikra anakuwa hafikiri mbali, anafikiri hapo hapo alipo. Kama amefikiria wizi, hawezi akafikiria matokeo ya kuiba ni nini. Hayo ni maumbile ambayo mtu anaweza kuwa nayo. Kwa hiyo yanaweza yakamzuia au kumchelewesha kubadilika, maana anafikiri na kutazama wizi, haangalii matokeo ya kuiba ni nini. Huyo anaweza akawa na tatizo la maumbile. Wapo watu wa jinsi hiyo, anafikiri hapo hapo tu alipo, lakini anafikiri. Lakini ninyi wenyewe hata akina mama mnashuhudia, wapo wamama akipata tu ujauzito wa wiki 2-3 anakaa nyumbani mpaka ajifungue. Lakini pia anakaa nyumbani mpaka ajifungue, bado atakaa tena mtoto amalize miezi 4-5. Si unaona? Sasa mtu huyu kama alikuwa hajabadilika, mabadiliko yanacheleweshwa kwa sababu ya maumbile aliyonayo. Ili pia kuna kina dada wengine wameumbwa vizuri, kwa hiyo wanaona habari ya urokole tena mimi na nini nina wapi? Mabadiliko Zakayo aliyaruhusu mwenyewe. Kuna hatua alizozichukua mbili, ule mstari wa 4 hadi wa 7. Hatua ya kwanza ni hatua ya ujasiri. Ule mstari wa 4 Biblia inasema akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Kumbuka huyu alikuwa ni tajiri, boss, ana fedha, lakini alichukua hatua ya ujasiri, akakimbia mbio, akaenda kupanda juu ya mti pamoja na utajiri na cheo, lakini hayo yote hakuyaangalia, akakimbia. Kwa hiyo hatua ya ujasiri inahitajika, hiyo itakusaidia kuleta mabadiliko. Haleluya.
Amen, amen.
Tunamwona rais wetu wa nchi Magufuli. Tumeona mabadiliko mengi ambayo yametokea na kila mmoja anasema Yesu huyu ndiye. Kwa nini? Anakubali kwamba Yesu huyu ndiye ambaye anafaa. Kwa nini? Ameleta mabadiliko kila kona ya maisha yetu kwa habari ya mwili huu. Tunaona mafanikio makubwa ambayo yako. Kwa nini? Yeye alichokifanya, amechukua hatua ya ujasiri. Hajaangalia huyu ni nani, atanisemaje, atakataa vipi, lakini yeye alichukua hatua ya ujasiri. Haleluya.
Amen.
Familia nyingi zinarudi nyuma na hazina mabadiliko kwa sababu hatua ya ujasiri haijachukuliwa. Kumbe hatua ya ujasiri inaweza ikakusaidia unayenisikiliza kuleta mabadiliko katika maisha yako. Si hivyo tu, ule mstari wa 5 Biblia inasema, na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipomwona, ule mstari wa 7, wakanung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Tunapozungumzia hatua ya alizozichukua katika mistari hii, hatua nyingine aliyoichukua mahali hapa, hatua aliyoichukua nyingine tunayoiona katika sehemu hii ni kwamba alichukua hatua ya kuona kuwa Yesu ana hamu, aliona ile hamu ya kwamba Yesu anahitaji kuona mtu akibadilika. Maana tunaona hapa Yesu alipomwona, alipofika kwake mahali pale alitazama. Kwa hiyo siku zote tunapaswa kujua ya kwamba Yesu anahitaji aone mabadiliko kwako wewe. Na kama unahitaji kuyapata mabadiliko hayo, Ni vizuri ukayaruhusu kama Zakayo alivyoyaruhusu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona, hatua ya pili aliyoichukua, hatua ya pili ambayo Zakayo aliichukua, hatua ya pili, aliacha mazoea. Ule mstari wa 8 na wa 10. Kwa nini aliacha mazoea? Alikuwa akitoza ushuru, lakini alikuwa akiwaibia watu, na kwa njia hiyo alijivunjia heshima mbele za Mungu na mbele ya watu. Lakini kilichomsaidia kuingia kwenye mabadiliko, aliacha mazoea. Msikilizaji unayenisikiliza mahali hapa, yawezekana unayo mazoea fulani ambayo siku kwa siku unayafanya, ni sehemu ambayo inaweza kukufanya usibadilike. Na sikia, baada ya kuwa ameacha mazoea, huyu ndugu alichokifanya akatubu toba ya kweli. Na toba ya kweli ina matokeo makubwa mawili. Tokeo la kwanza, inaleta heshima na amani kwa mtu na Mungu. Heshima ya mtu huyu ilikuwa imepotea mbele za Mungu na amani haikuwepo. Unajua, kama unaishi maisha yasiyostahili, ni kwamba kuna shida ambayo inaweza ikajitokeza kwamba unavunja heshima yako mbele za Mungu, lakini hutakuwa na amani. Amani itatoweka. Kwa nini amani inatoweka? Maana dhambi inapoingia katika maisha ya mtu, amani inatoweka. Mtu huyu anakuwa na hatia, anaanza kujisikia ni mkosaji. Lakini Biblia inaeleza Zakayo aliposimama kuna kitu kinajionyesha, mstari wa 8 pia, akagundua maisha yake jinsi yalivyo. Anasema hivi, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kwa hila namrudishia mara 4. Analigundua tatizo kwa sababu ya toba ya kweli. Toba ya kweli inamfanya mtu pia ajigundue, ajitambue na hata kujieleza kama jinsi alivyo. Mwanzoni Zakayo hajasema haya, lakini alipotubu basi mtu huyo aligundua na akajua tabia yake si nzuri, akasema kuna maskini amewadhulumu, lakini pia kuna watu wamenyang'anya. Akasema mbele za Bwana atarudisha mara nne. Kwa hiyo akawa na amani na Mungu wa mbinguni, akawa na amani na Yesu Kristo. Si hivyo tu, ule mstari wa 9 na wa 10, alirejesha mahusiano yake na watu na Mungu pia. Anasema Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Mstari wa 10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo nini kingine ambacho katika hali ya toba ya kweli, kuyaacha mazoea, ilimsaidia Zakayo kurudisha uhusiano na wala aliowaibia kwanza, lakini pia kurudisha uhusiano na heshima kwa Mungu. Akasema, akamtambulisha kwamba huyu na yeye ni sehemu ya watu walio na imani. Unahitaji Yesu akutambue na akutambulishe katika ulimwengu wa kiroho, ukubali kuyaacha mazoea. Mazoea yanaweza yakakufanya ukapoteza heshima. Mazoea yanaweza yakakufanya ukavunja uhusiano wako na Mungu na usiwe na amani. Kwa hiyo mambo haya mawili ambayo tumeyatazama yalimsaidia Zakayo kuleta mabadiliko. Unahitaji mabadiliko, inakupasa uyaruhusu mwenyewe, mabadiliko yatakuja. Unahitaji mabadiliko, acha mazoea. Kwa njia hiyo mabadiliko yatakuja na Yesu atasema hakika huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Bwana kusaidie, Bwana kujalie neema. Unahitaji kubadilika mahali ulipo, lakini hizi njia mbili ambazo tumeziona zikusaidie kubadilika, na Bwana akubariki sana.
Amen.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako lililo hai. Tusaidie, utubariki. Tunatamani mabadiliko katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, tusaidie kubadilika kila mmoja kwa eneo lake, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Bwana akubariki.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa huyu Yesu.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Uwe na amani na Bwana akubariki sana.
Asante sana.
Mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana.
Amina sana.
Neno lenye ujazo.
Amina.
Amina, amina.
Bwana kutie nguvu.
Amen.
Asante, tuko pamoja.
Wapendwa wetu watazamaji, ni Mchungaji Constantine Thomas Mkandya kutoka hapa AICT Makongoro Kanisa Kuu.
Tuko pamoja.
Nadhani kazi yake mnaiona. Haina haja ya kupiga debe. Yuko tayari kuhubiri sehemu yoyote duniani. Mchungaji, hawa watu hawana mawasiliano yako.
Ndio. Amina.
Msaidie maiki tuongee na kidogo na mtumishi wa Mungu. Basi kwa ufupi, labda uwape mawasiliano yako wakihitaji kwa huduma wakupate.
Asante. Okay, mawasiliano yangu ni 0769 17 16 17, 0769 17 16 17. Na Bwana akubariki na kukaribisha, karibu sana, tuko pamoja.
Amen.
Hallelujah.
Asante mtumishi wa Mungu.
Amen. Barikiwa mtumishi wa Mungu Joseph.
Amen. Tuko pamoja.
Asante kwa kazi nzuri ya kutangazia ulimwengu habari za mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, ambaye siku moja atakuja na kila goti litapigwa na kila ulimi wenye jeuri na wenye kiburi watasema huyu ndiye Bwana ambaye leo tunamhubiri na kumtangaza.
Amen. Amen. Yesu Kristo. Utakiri. Oh, hallelujah.
Haleluya.
Amen. Amen. Mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Na ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Hakitabadilika kitu, goti litapigwa, wakatae, wakubali, ndivyo itakavyokuwa.
Wakatae, kubali, alafu Yesu ni Bwana.
Haleluya.
Amen.
Amen. Barikiwe na Bwana.
Amen. Amen. Mtumishi wa Mungu.
Asante sana mtumishi wa Bwana.
Amen. Tuko pamoja sana.
Asante sana mtumishi wa Bwana. Amen.
Unaendelea kutizama MCT Makongoro.